Samueli wa kwanza 10 ule mstari wa 26. Anasema Sauli naye akaenda nyumbani kwake huko Gibea, na pamoja naye wakaenda kikosi cha watu ambao Mungu alikuwa amegusa mioyo yao. Wale watu ambao waliinuliwa kwa ajili ya kumsaidia Sauli atimize ndoto ya Bwana katika maisha yake. Nasema kuna watu baadhi yetu ambao walikubali kwenda pamoja nami. Anasema watendaje pasipo wao kutumwa? Singeweza kuongea na watu hawa bila kujitoa kwa baadhi yetu. Na leo singependa, japo tutafanya zaidi katika wiki ile ya Redeemers zao, lakini singependa nimalize bila kuwapongeza na kuwatamkia Mungu awabariki wote ambao walihusika katika kuwezesha kipindi hiki kwa hewani mwaka mzima kwa mali zao ambazo Mungu amebariki. Hamna kitu cha thamani kama kuipeleka Injili. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, nimekuwa nikitafakari mkutano wa Sifa ambao unakamilika leo Dar es Salaam. Mnaona hela ambazo zimetumika, kila mtu anajua. Kuna kijana mmoja akasema sijawahi kuona kitu kama hiki. Gharama walizotumia kupeleka Injili. Na hizo hela hazijatolewa na watu wengi, ni watu wachache tu ambao waliamua Injili iende Dar es Salaam. Na wakafungua pochi yao na wakawezesha kinachoendelea. Una mkutano mzima, mmeona wakiigiza sadaka. Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hawana haja na sadaka kwa sababu kuna watu wachache wamefacilitate hiyo kazi ya Bwana kufanyika ilivyofanyika. So jaribu kufikiria wale watu waliokuwa nyuma ya huo mkutano, kiwango cha baraka, angalia maelfu ya watu wanavyookoka. Thawabu yao mbinguni itakuwa ya namna gani? Hakuna, mali yako haina maana, pesa yako haina maana kama kwanza kipao chake mbele sio kuipeleka Injili. Ndio sababu kando na zaka ni lazima uweke kwenye moyo wako kutoa sehemu ya mali yako kwa ajili ya kupeleka Injili. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Maana hivi vitu tunavyohangaikia kutafuta hela kupata, vyote vinaishia hapa duniani. Lakini nafsi haziishii hapa, zinaenda mbinguni. Na kile tunachofanya kuelekea mambo ya mbinguni hakiishi na sisi hapa, kinakwenda mbele yetu na kitatusemea mbele za Baba. Kule mbinguni hamna discussion ya umekula nini, umevaa nini, umeishi namna gani. Kule ni discussion ya nafsi ngapi umewezesha kuingia katika ufalme wa Mungu. So sababu kubwa ya kupata mali hapa duniani sio kwa ajili ya kujitajirisha. No, sababu kubwa ni kwa ajili ya kuitumia hiyo mali kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndio sababu akasema utafuteni ufalme wake na mali na haki yake. Anasema na hayo yote ambayo watu wana struggle kutafuta tutazidishiwa. So asubuhi ya leo ningependa kutoa shukrani zangu, pongezi zangu kwa kila mmoja aliyehusika katika kupeleka Injili. Nataka niwaambie thawabu yenu inaanza hapa duniani. Mungu atahakikisha amewabariki hapa duniani. Na leo ninaweka cheti kwenye mikono yako. Kile cheti ni ushuhuda wa hapa duniani na kule mbinguni. Kuna vyeti vitaishia hapa duniani, lakini cheti hii hakiishii hapa duniani. Cheti hii ni ushahidi mbele za Mungu na mbele za dunia ya kwamba umehusika katika kuwaleta watu kwa Yesu, hata watu sio wajua. Utakapokuwa ukiangalia kwenye cheti hiki na unapokionyesha mbele za Bwana, mbingu itakuwa ikiona maelfu ambao wameokoka na kusema ndio kwa Bwana kupitia sadaka yako. Nisikie mtu aseme haleluya. Ni silani na kuongezea katika maisha yako, kumkumbusha Mungu unapokuwa katika hali ya uhitaji. Niruhusu niwapongeze baadhi.
So utakuwa unakuja unachukua cheti chako, wa kwanza atasimama pale, and then hatimaye tutavielekeza kule mbele kila mmoja wetu. Rehema Joseph Nungu, Rehema. Hivi mwanangu, Mungu wangu akubariki. Asante kwa kunipeleka. Hii ni cheti chako cha pongezi. Mungu akubariki. So pita namna hii, pita hivi. Pastor Pascal Daniel, karibu sana. Simama, simama tu hapa ukiangalia kule. Pastor, asante kwa kunipeleka mwanangu. Mungu akubariki sana. Bila wewe injili hii isingewafikia wale watu. Barikiwa. Pita hivi. Judith Misigalo, Misigalo Judith. Hallelujah. Karibu Judith. Mungu akubariki. Tunatambua kazi yako njema katika kuipeleka injili. Mungu wa mbinguni akukumbuke, apigane vita vyako. Barikiwa. Asante kupeleka injili. Kelvin Mahalu, Kelvin Mahalu. Mama Kelvin yuko wapi? Naona yeye yuko kwenye mitambo. Mama Kelvin, njoo, ni cheti chenu. Hallelujah. Wametoa independent amba mmoja pamoja. Njoo mama. Tumshangilie Mama Kelvin pamoja na Kelvin kwa kazi njema mlioifanya. Barikiwa mwanangu. Pita hivi. Janet Fanueli, Janet Fanueli. Hongera mwanangu kwa kupeleka injili. Peleka injili. Asante kwa kunipeleka. Barikiwa. Singefika bila kunipeleka. Unapopita hapo baraka za Bwana. Zakaria Tedai. Zakaria njoo. Haleluya. Mungu akubariki. Mungu akubariki kwa kutimiza ahadi yako kwa ajili ya Redeemers Hour. Mungu wangu akubariki mwanangu. Barikiwa. Asante. Happy Petro. Happy. Mungu wangu akubariki. Kutenda mema. Hiyo kazi unayofanya Mungu aipanue kwa sababu ya Redeemers Hour. Asante, pongezi sana mwanangu. Rehema Haruna, Rehema Haruna. Mungu akubariki mwanangu kwa kazi njema ya kupeleka injili. Wangu akubariki. Asante mwanangu. Barikiwa na Bwana. So mtageuka upande ule mwingine ili muonyeshe, mpate picha nzuri kumbukumbu ya kazi njema uliyoifanya. Mungu abariki. Good. Basi geuka sasa nitamke baraka juu yenu. Geuka upande huu. Baba, katika jina la Yesu, vyeti hivi ni vielelezo vya kazi njema walioifanya watu wako. Na ukasema wewe sio dhalimu hata usahau kazi njema walioifanya watu wako kulielekea jina lako. Mungu, thawabu inatoka kwako, wape thawabu yao. Unasema avunaye hupokea thawabu. Wamevuna nafsi ya watu wasiowajua kupitia mali yao. Baba, ninatamka baraka juu ya maisha yao, wapanue kiuchumi hata kupitia wao. Injili ienee, sio tu kitaifa, hata kimataifa, katika jina la Yesu, amen. Mungu abariki. Asanteni, asanteni, asanteni. Mungu abariki. Haleluya. Mungu awabariki, awatende mema. Bwana Yesu asifiwe. So wale wote ambao leo tumewapongeza ni wale ambao walianza nasi mwaka jana. Then mwaka huu tukimaliza mwaka, Ukiwa mwaminifu utakuwa sehemu ya baraka za mwaka ujao. Nisikie mtu aseme haleluya. Hawa tulianza nao sufuri kabla kipindi hiki hakijaanza, wakakubali kwenda pamoja nasi na wamefanya kazi nzuri, kazi isiyo ya kawaida. Na Mungu wangu awabariki, awatende mema katika jina la Yesu. Wangapi wako tayari kusonga mbele? Simama kwa miguu yako. Mwambie tu Baba, mimi kutoka hapa nilipo nataka kusonga mbele kiroho, kiuchumi. Mwambie Bwana, nitumie neno langu litakalo nitoa hapa nilipo kwenda ninakohitajika. Paza sauti yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana asubuhi ya leo, kwa dakika chache ya neno, mwambie Bwana, mimi nataka kusonga mbele. O Raba Santa la Bragadoska, Baba, nataka kusonga mbele. Inua sauti yako, ombeni nanyi mtapewa. Nataka kutoka hapa nilipo kwenda nakohitajika kwenda. Mwambie Baba katika jina la Yesu, kila roho ya kuchelewa inaniachia leo kwa jina la Yesu. Roho ya kuchelewa malebobosa, niachie leo, niachie leo. Yenterila bragadosha. Roho ya kuchelewa, fanya vita na hiyo roho. Kila roho ya kuchelewa maligadosa, niachie leo kwa jina la Yesu. Niachie leo kwa jina la Yesu. Roho ya kuchelewa niachie. Malegadosha mandikatoria labradisha kora baba baba baba. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Ili usonge mbele unahitaji nguvu ya kukupeleka. Na nguvu hii ni nguvu ya maombi. Anasema katika Isaya 40 ule mstari wa 4, Isaya 40 mstari wa 4, kila bonde litainuliwa. Na hawezi kwenda kwenye njia na mabonde ukawahi kufika. Mabonde yatakuchelewesha. Lakini maandiko yanasema asubuhi ya leo, kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Sema amina iliyo hai. So hapa Mungu anaongea kuhusiana na vitu ambavyo vinaweza kufanya uchelewe. Mabonde na milima Mungu anaiondoa leo katika jina la Yesu. Palipopotoka patakuwa pamenyoka. Nisikie mtu aseme haleluya. Hautakwenda kwenda kombo kombo, no. Kila palipopotoka Bwana anakunyoshia leo, na palipoparuza patasawasishwa. Nasema utakwenda nywee. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Nao mstari wa 5 anasema, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. So ni kinywa cha Bwana kinanena haya. Ni neno la Bwana unalolipokea leo linanyosha mapito yako katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, Baba, katika jina la Yesu, inuka asubuhi ya leo kwa nguvu ya neno lako, kila bonde mbele yangu likainuliwe, kila mlima mbele yangu na kilima mbele yangu vikashushwe, kila palipopotoka pakanyoshwe, kila palipoparuza pakasawasishwe katika jina la Yesu. Inua sauti yako sasa, mwambie Bwana asubuhi ya leo, kila bonde mbele yangu, kila bonde linalonichelewesha, kila bonde linalonichelewesha kimaisha, kiuchumi, asubuhi ya leo linainuliwa. Kila bonde mbele yangu linalonichelewesha, rabababababosa rababragadosha yenterila bragadosha, kwa nguvu ya neno la Bwana linainuliwa leo kwa jina la Yesu. Reboshana mananasia, kila bonde linainuliwa asubuhi ya leo, kila bonde maligadosha, kwa nguvu ya neno lako, kila mlima, kila kilima shushwa kwa sauti ya neno, kwa sauti ya neno. Kila kilima mbele yangu kilichonichelewesha, rabosha gradika, kila kilima kilichonichelewesha kinashushwa leo, kinashushwa leo, kinashushwa leo. Kila palipopotoka pamenyoshwa leo, pananyoshwa leo. Kila palipoparuzwa, kila palipoparuzwa panasawasishwa leo kwa nguvu ya neno la Bwana. Karababababosia likrahanoskabradia, Omba asubuhi ya leo, kila kilima, kila mlima unashuka rabosha kataya babosha kwa nguvu ya neno lako. E Bwana Yesu, litume neno asubuhi ya leo, litume neno lako Baba, litume neno lako Jehova, litume neno lako Bwana asubuhi ya leo. Acha kila kilima kikashushwe kwa sauti ya neno lako. Kila kilichochelewesha, mwambie Bwana asubuhi ya leo, kila nguvu iliyonichelewesha inaniachia leo. Kila nguvu iliyonichelewesha, kila nguvu iliyonichelewesha, kila nguvu iliyonichelewesha, kila nguvu iliyonichelewesha inaniachia, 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 inaniachia. Kila nguvu iliyonichelewesha, iliyonichelewesha kufikia malengo, iliyonichelewesha kufikia hatima yangu, kufikia mlengo wangu, asubuhi ya leo inaachia, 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 inaachia. Rabosha gadesha rabababosha. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Baba, asubuhi ya leo ninakusihi kwa neno lako, liachilie neno lako litakaloachilia nguvu ndani ya watu wako, kuwatoa mahali walipo na kuwafikisha wanakohitajika kwa muda bila kuchelewa, katika jina la Yesu Kristo. Kwa neno lako ninahukumu roho ya kuchelewesha mambo, roho ya konokono, ninaihukumu kwa neno lako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninatabiri kasi ya kiungu, ninatabiri vizuizi kuondolewa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru sana kwa upako wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, na wote tuseme amen. Mpe Yesu makofi, haleluya. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza ule mstari wa 6 anasema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Haleluya. Ulivyokaa katika mlima huo vyatosha. Nasema vyatosha. Nasema vyatosha. Nasema tena vyatosha. Ninatabiri tena vyatosha. Ninaamuru tena vyatosha. So ni wakati wa kusonga mbele. Nisikie mtu asema haleluya. Wakati wa kubakia mahali pamoja na muda umeexpire. Leo kwa neno unalolipokea, ninaona likikubeba, likikutoa mahali ulikocheleweshewa na kufikisha unakohitajika katika jina la Yesu Kristo. Mungu anachukia kudumaa na Mungu anachukia kuchelewa. Kuchelewa. Hakuna kitu kibaya kama kuchelewa. Kwa nini? Kwa sababu kama nitakavyokuwa nafundisha, kila kitu kwenye maisha kimefungwa katika wakati. Kuna kalenda ya Mungu kwa kila mmoja wetu. Kuna mambo ambayo hayapaswi kufanyika muda fulani, yakifanyika muda huo wala hayana utukufu. Lakini moja ya kitu ambacho kinaweza kufanya mambo yasitendeke kwa wakati inaitwa roho ya kuchelewa. Na leo tutaivamia na tutaiangamiza katika jina la Yesu. Twende katika kitabu cha Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5 tutaangalia kuanzia mstari ule wa kwanza. Habari ya mtu mmoja anasema, baada hayo palikuwa na siku ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Jerusalem. Na huko Jerusalem penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo Malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutipuliwa akapona ugonjwa wote uliompata. Kila atakayeingia baada ya maji kutipuliwa, anasema akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Lakini uponyaji huu umefungashwa kwa wakati. Anasema kuna wakati ambapo malaika hushuka. Kuna wakati kila jambo linalohitajika kufanyika kwenye maisha yako lina wakati, na linapofanyika kwa wakati kunakuwa na malaika wa kulisaidia lile jambo kutokea. So uponyaji ule uliokuwa ukifanyika kwenye bwawa hili ulikuwa kwa msaada wa malaika wa wakati aliyekuwa anatumwa kufanya kazi katika kusababisha ule uponyaji. So unapopishana na yule malaika, cha kwanza umekosa muujiza wako. Unakosa muujiza wako. Maana muujiza unakuja na wakati. Nimekuja kutangaza kila roho inayokupishanisha majira na wewe, nimekuja kuitangaza. Kuna watu wako hapo wanahitajika kuolewa muda mrefu, lakini wamecheleweshwa. Nimekuja kuhukumu hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Aidha unanitazama, unanisikiliza uko hapa, ninatabiri roho ya kuchelewa, kuchelewesha mambo kwenye maisha yako inaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 5 anasema, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. 6 anasema Yesu alipomwona huyu amelala, akijua kuwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Nimekuja kwa watu ambao wamechoka leo, ambao wanasema enough is enough, mambo ya kuchelewa tena sitaki. Kuna mambo yanapaswa kufanyika kwa wakati na yamechelewa. Nimekuja kutangaza hiyo roho inakuachia leo katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu kibaya kama kupishana na majira yako. Kila kinachokupishanisha na majira yako ndio nimetumwa kukihukumu asubuhi ya leo. Hautapishana na majira yako katika jina la Yesu. 7 anasema yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotipuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. So inapokuwa zamu yake, kuna jambo linatokea, anachelewa. Kuna kitu kinatokea, anachelewa. Nimekuja kutangazia mtu umepanga vya kutosha. Ni wakati wa kumiliki nyumba yako. Kama una nyumba moja, unakuwa na nyumba mbili, nyumba tatu, nyumba nne. Nina prophesy kila roho ya kuchelewa kuendelea, kuchelewa kuinuka, kuchelewa kubarikiwa na ife leo katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Kuna wakati, kuna wakati. Na ninataka asubuhi ya leo tutambue roho zinazosababisha watu kuchelewa na kuzuilika, na tuzishambulie. Baadhi ya roho ambazo zinasababisha watu kuchelewa au kuzuiliwa katika maisha. Asubuhi ya leo tunapotambua hiyo roho, ninaona ikihukumiwa katika maisha yako na kuachia kwenda mbele katika jina la Yesu. Tutazungumzia kwa haraka kile ambacho tutaweza kwa muda tulionao. Nianze na roho ya hofu. Roho ya hofu imechelewesha wengi katika maisha. Hamna kitu kimezuilia watu kufikia malengo yao, ndoto zao, wanakohitajika kama roho ya hofu. Roho ya hofu. Kila maono ambayo Mungu anakupa kuyatimiza, Mungu anaweka uwezo ndani yako. Kama una maono ya kufanya jambo lolote, nataka ujue ule uwezo uko ndani yako.
Una uwezo wa kiroho, una uwezo wa kiuchumi, una uwezo wa msaada, kila msaada utakaohitaji ili kutimiza hayo maono. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kikikukamata kinaweza kudeflect ama kuharibu uwezo wako, inaitwa hofu. Hofu inaweza kuparalyze, kupoozesha uwezo wako, ukafanana kama mtu asiye na uwezo ili hali una uwezo. Maana roho ya hofu itakuambia unapokabiliana na jambo lolote la kufanikisha maisha yako, roho ya hofu kila mara itakuambia huwezi. Ukijaribu hilo utakufa. Ukijaribu hilo utaaibika. Kuna watu leo wamekaa mahali pamoja, wameshindwa kuchukua hatua ya kuwapeleka wanakohitajika kwa sababu ya hofu. Nimekuja kukemea roho ya hofu juu ya nyumba hii iliyochelewesha maisha yako, na ife leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema na ife leo katika jina la Yesu Kristo. Yule mtu alikuwa kwenye lile bwawa, ninaamini mara nyingi sana alikuwa akipata fursa, lakini wakati mwingine hata kuchukua hatua ya kwenda kujitupa kwenye maji. Kwa nini? Alijua tu huenda kuna mtu ameuniwahi tayari. Hofu imezuia watu wengi kuchukua hatua zitakazobadilisha maisha yao. Ninaamini kuna mtu hapa, kuna mambo ambayo Mungu amekuwa akisema na wewe kwamba ukichukua hatua hiyo utayabadilisha maisha yako, lakini kuna sauti nakwambia, lakini huwezi. Ni nani amewahi kufanya hayo? Nimekuja kutangazia mtu mahali hapa, roho ya hofu na ife ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Sura ya Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 15. Maandiko yanasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Hofu inaleta utumwa. Hofu inakuweka mtumwa wa hali sio nzuri. Inakufanya mtumwa wa umaskini, mtumwa wa kushindwa, mtumwa wa kufeli. Nimekuja kutangazia hiyo roho iachie moyo wako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wakubwa ndani ya nyumba hii leo. Kuna wanabiashara wakubwa ndani ya nyumba hii leo. Kuna wakurugenzi ndani ya nyumba hii leo. Watu wananitazama, lakini kuna kitu kimewazuia, kinaitwa hofu, kimewafunga kwenye gereza. Hilo gereza unalitoka leo katika jina la Yesu Kristo. Anasema bali mmepokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Kuna roho ndani yetu inayojua ya kwamba wakati shetani anakuambia huwezi, kuna roho inayokuambia mimi ni mwana wa Mungu, Mungu atanisaidia. Lakini kuna roho nyingine ambayo imezuia watu, inawaambia hapana, wewe huwezi kutoka hapa. Ni nani amewahi kufanya hili? So roho ya hofu inaleta utumwa. Nimekuja kutangazia watu ambao wamekuwa watumwa mahali wasikohitajika. Kwa nguvu ya neno hili unatoka katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Usiogope. Usiogope. Wakati mwingine Mungu aliambia wana wa Israeli, sema haleluya, bahari ya Shamu iko mbele, wao wako hapa, anawaambia songa mbele, lakini bahari ya Shamu iko mbele. Mungu anamwambia Musa, waambie wasonge mbele. Na Mungu amekuja kutuambia huu mwezi, songa mbele. Huenda hamna kule mbele, hauoni mwanga, yaani nisonge wapi? Hata hapa penyewe ni matatizo, lakini Mungu anasema songa mbele. Na hawakuiogopa bahari. Wakati Musa anasema, Mungu anasema songa mbele. Walipoanza kuchukua hatua ya kusonga mbele, Mungu akasema sasa inua mkono wako, gawa bahari. Hakugawa bahari ndiye akawaambia wasonge mbele.
Walisonga mbele, ndiposa Mungu akaigawa bahari. Hamjanielewa bado. Hakugawa bahari ndiye akawaambia msonge mbele. Aliwaambia wasonge mbele, na walipoanza kuchukua hatua, Mungu akaigawa bahari. Nao Mungu anasubiri usonge mbele ili aigawe bahari yako. Kuna baraka ambazo hautaziona mpaka umechukua hatua. I prophesy, kuna mtu anapokea neema ya kuchukua hatua. Kama ni wewe, nisikie usema amina iliyo hai. Inua mkono wako na unene kwa lugha, ukikemea roho ya hofu, iachilie moyo wako siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo. Shakiano mozakiana inka dosi preketo la bragesco inka na mamozaya parisco predia gadoska inka nusa palia gadoska paliga dosama inka dosia la bradesha. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana, hata kwa nguvu chache ulizonazo, ukiwa na ujasiri utafanya mambo makubwa. Hata kwa uwezo mdogo ulionao, ukiwa jasiri utafanya mambo ya kutisha. Hofu inakuachia leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema hofu inakuachia leo katika jina la Yesu. Angalia katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 4. Angalia hiki kitu, mtu wa Mungu. Mungu anaweza kufanya kitu cha ajabu na mtu jasiri. Kumbuka kulikuwa na njaa Samaria, wamezingirwa mahali pamoja, wakala vyakula vyote walivyokuwa navyo mpaka wakaishia kwanza kula watoto wao, na wanaogopa maadui wako nje, maadui zao wamewazunguka, mkitoka hapa mnauawa. So maadui wakasema, hawa acha tuwafungie kule ndani, wafie kule kule, asitoke hata mmoja, asitoke hata mmoja. Na nisikilize wana wa Mungu. Mungu akamtumia huyu nabii anaitwa Elisha, akasimama ule mstari wa kwanza akatamka neno katikati ya mazingira, kama alivyonituma leo kukutamkia ya kwamba unasonga mbele, ingawaje hamna dalili. Huenda hamna dalili ya kupandishwa cheo, hamna dalili ya kupata mtaji, hamna dalili, my goodness. Lakini nisikilize, wewe ukirespond kwa neno, neno litafanya kazi, sio wewe utakayefanya kazi. Ukikubali neno, neno litafanya kazi. Sema amina iliyo hai. Akasema lisikieni neno la Bwana, na ulisikieni neno la Bwana leo. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii, kesho panapo saa hii, ikiwa katika hali ambayo sio nzuri, huenda hali yako sio nzuri leo, kesho panapo saa hii, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Mstari wa pili anasema yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake, akajibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, jambo hili lisingewezekana. Hofu hiyo kwamba angalia wewe, nabii akamwambia angalia wewe utaliona kwa macho lakini hautakula. Yule mtu alikuwa, yani hawa maadui walivyotuzunguka, unatuambia chakula kitapatikanaje? Tutavuna siku gani tutakopanda hapa na ikawe kama ulivyosema. Ya ilionekana haiwezekani kabisa. Kwa nini? Kwa muoga hakuna kinachowezekana. Nasema kwa muoga hakuna kinachowezekana, hata kilicho rahisi kwa mtu muoga. Mstari unaofuata anasema basi kulikuwa na watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hapa hata tufe? Nisikilize, ukikaa hapo ulipo utakufa kiroho, hautakufa nala, utabaki ulivyo. Tutakaa hapa, ni wakoma, hawana uwezo wa kupigana, hawana silaha. Wakasema tukikaa hapa tutakufa. Angalia mtu wa Mungu, mstari unaofuata. Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Basi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, tuende tukaliendee jeshi la Washami. Kumbuka maadui wao walikuwa Washami waliowazunguka kuwazuia wasisonge mbele. Hawa wakoma bila silaha. Nataka nikuambie, silaha kubwa unayohitaji kwenye maisha sio bunduki. Silaha kubwa unayohitaji ni ujasiri. Nisikie mtu aseme haleluya. Kwa nini? Kwa ujasiri utafanya mambo ya ajabu. Wakasema tuliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai na tutaishi, wakitua tutakufa tu.
Sema ujasiri. Sema ujasiri. Sema kwa sauti ujasiri. Nisikilize, katika haya maisha wanaofanikiwa ni watu ambao wanasema kama ni kufa na tufe. Unapofika kusema hivyo ni kwamba siogopi chochote. Nisikie mtu aseme haleluya. Na ili useme hivyo unahitaji ujasiri. Nisikilize, hawa wakoma wanne walisababisha Samaria ikapata chakula kama vile nabii alivyotamka kwa sababu ya ujasiri. Walipochukua hatua wakafika kwenye kambi ya Washami, hawakumuona hata mmoja, kwa sababu walipokuwa wanatembea Mungu mwenyewe akasababisha kishindo kama kishindo cha magari ya vita ikienda kwa kasi. Wakakimbia Washami, wakaacha kambi na vyakula na kila walichohitaji kwenye kambi. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu walisema hatutakufa kwa uoga, tutajaribu hata kama ni kufa tufe, lakini tusibaki tulivyo. Hata kama kufa tufe, tunajaribu, lakini tusife tulivyo. Tufe tunajaribu, lakini tusife tulivyo. I prophesy, hautakufa ulivyo. Utachukua hatua kwa ujasiri kuyabadilisha maisha yako. Hofu, utayabadilisha maisha yako asubuhi ya leo kama utashinda roho ya hofu. Sema roho ya hofu kufa katika maisha yangu. Namba 2 ni roho ya kuahirisha mambo. Roho ya kuahirisha mambo. Roho ya kwanza ni roho ya hofu, itakuchelewesha. Namba 2 ni roho ya kuahirisha mambo. Roho ya kuahirisha mambo. Roho ya kuahirisha mambo. Kwa nini unachelewa? Kwa sababu ya kuahirisha. Ni muhimu uelewe ya kwamba kila kitu Mungu amekifunga kwa wakati wake. Huwezi kufanikiwa kwa kitu kinachohitajika kufanyika leo kesho, maana muda wake utakuwa umeexpire. Kwa kila jambo kuna wakati wake. Anasema hivyo katika Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. So roho ya kuahirisha kila mara itakwambia tutafanya kesho. Na kama wewe ni mtu ambaye kila mambo unayofanya, unayokusudia kufanya, unasema tutafanya kesho, utachelewa kufika. Kwa nini? Unapofika kesho, utakapotaka kufanya hicho kitu, utaukosa ule msaada. Maana msaada unaachiliwa kwa wakati. Kuna wakati malaika hushuka akayatibua maji. Yule aliyeingia wa kwanza anapata msaada wa yule malaika. Anapochelewa, unachelewa malaika wa wakati. Kila jambo, anasema katika Mhubiri ile sura ya 3 mstari wa 1, kwa kila jambo kuna wakati wake. Kwa kila jambo. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. So unapofanya kitu nje ya wakati, unakosa backing ya wakati. Ndio sababu unapojaribu unashindwa, inashindikana. Mungu anapokupa maagizo ya kufanya, useme nitafanya kesho. Fanya leo. Kinachohitajika kufanywa leo na kifanywe leo. Na kifanywe leo. Jifunze kufanya leo. Nasema jifunze kufanya leo. Jifunze leo kufanya leo. Ninatamani kusoma Biblia vifungo 10 ama vifungo 5. Soma leo. Oh, nitasoma wiki ijayo. Hapana. Soma leo. Mama huko nyumbani umepika, umekula, baada ya jioni nasema nitaosha vyombo kesho. Osha leo. Hizi nguo nitafua kesho. Hiyo ndio roho ya kuahirisha mambo.
Umeanza kuahirisha vyombo, kesho utaahirisha vyombo vya vitu vya hatima, vitu vinavyohusiana na maisha. Nisikie mtu asema haleluya. Korabasata yabaha. Leo unaahirisha vyombo, kesho utaahirisha zaidi ya vyombo. Hey. Hey. Sema nami haleluya. Sema nami haleluya. Sema roho ya kuahirisha mambo kufa katika jina la Yesu. Umekuwa kila mara unapanga kuanzisha biashara, ungepanga mpaka utakufa ukipanga. Na nita wiki ijayo. Wiki ijayo. Na wiki ijayo. Hiyo wiki ijayo haijawahi kufika. Unaipiga tarehe tu. Wiki ijayo. Lakini wiki ijayo itakuwa nzuri. Wiki ijayo. Wewe uwe mtu wa leo. Ninakuingizia roho ya leo. Leo kinachohitajika kufanyika na kifanyike leo. Watu waliofanikiwa sio watu wa kesho. Leo ndio siku yako, kesho bado ni mafumbo. Whatever unaweza kufanya, fanya leo. Fua leo. Nisikie mtu asema haleluya. Nitafua kesho. Roho hiyo imeanza. Today. Today. Samehe leo. Leo. Haleluya. Sema amina iliyo hai. Yesu alilia katika kitabu cha Luka 19:42. Alilia Yesu machozi. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma katika 42 Luka 19 anasema, akasema, laiti ungejua wewe katika siku hii ya kupasayo amani. Anasema lakini amefichwa machoni pako. Mstari unaofuata anasema, kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapojenga boma kuzunguka. Anasema watakuzingira na kuusuru pande zote. Mstari wa 48 anasema watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu jiwe, kwa sababu hukuyatambua majira ya kujiliwa kwako. Hukutambua majira. So kuna kila kitu katika maisha yako kimepangiliwa kwenye majira. Nisikie mtu asema haleluya. Kama kuna maelekezo Mungu anakupa, please usiahirishe. Unapoahirisha unaondoa msaada unaohitajika wewe kufanya kile kitu. Ukisoma katika Biblia utagundua hata Ibrahim alikuwa baba wa imani na Mungu alimtumia kufanya mambo mengi, kwa sababu kila kitu ambacho Mungu alimwelekeza Ibrahim alikifanya haraka. Anaambiwa amtoe mwanae. Maandiko yanasema katika Mwanzo 22 asubuhi na mapema. Inafika kwenye tohara, anaambiwa utahiri asubuhi na mapema. Alikuwa mtu wa kufanya vitu haraka na mapema. Usiahirishe mambo yanayohitajika kufanyika leo. Usiwe mtu wa kesho tena kama unataka kuwahi. Kwa nini? Kwa sababu ukiona mtu anaenda spidi ni kwa sababu anatembea kwa wakati wake. Unapotembea kwenye majira yako, kuna msaada wa kiungu unaoachiliwa na majira. Anasema amekifanya kila kitu kuwa chema kwa wakati wake. Unapofanya kitu nje ya wakati hakiwezi kuwa chema. No, unakifanya kitu kwa wakati lazima kiwe chema. Kwa nini? Kinasaidiwa na nguvu ya wakati. Nisikie mtu asema haleluya. Na mwisho, lazima ukabiliane na roho ama ushinde roho ya uchawi. Roho ya uchawi. Wakati mwingine watu wamechelewa, wamecheleweshwa katika maisha kwa sababu moja kubwa, roho ya uchawi imewachelewesha. Nimekuja kutangazia asubuhi ya leo, roho ya uchawi iliyochelewesha maisha yako inakuachia leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamechelewa leo sio kwa sababu wamependa kuchelewa, sio kwa sababu wanaahirisha mambo, Sio kwa sababu ni wazembe kama tulivyosema katika wakati wa semina. No, kuna watu leo wamecheleweshwa kwa sababu kuna mtu ameapa kuwachelewesha kwa nguvu inaitwa nguvu ya uchawi. Kama shetani hata kuchelewesha kwa kitu cha kwanza, hata kuchelewesha kwa sababu ya kuahirisha mambo. Anajua hey, hapa huyu sio mtu wa kuahirisha. Kama hata kuchelewesha kwa kutumia roho ya hofu, basi kama hata kuchelewesha kutumia roho ya uzembe, basi atatumia roho ya uchawi. Moja ya nguvu wanayofanya wachawi, wanajua kitu kinapofanyika kwa wakati wake hakizuiliki. Sasa hivyo wanachofanya ni kwamba wanakuprogram kwenye kalenda yao, sio kalenda ya Mungu. Oh, shatura bakatayaba. Wanakufanya unachukua hatua wakati hakupaswa kuchukua hatua, unachelewa, wanakuvuta nyuma. Lala wakati ule unakohitaji kufanya kitu, wanakulaza usingizi. Unaamka unajaribu kufanya kitu, unaona hicho kitu mbona hakifanikiwi? Kila mtu anafanikiwa kwa kila kitu, lakini wewe hufanikiwi. Kwa nini? Wanatumia uchawi. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu 22, wakati Balaam anachukuliwa na Balaki 22, kianzia ule mstari wa 5, kwa sababu ya muda tusome wa 5. Balaam anataka kuwazuia wana wa Israeli wasonge mbele kwenda wanakohitajika kwenda. Anataka kuwachelewesha. Alituma wajumbe kwa Balaam ambaye alikuwa mchawi kipindi kile. Maandiko anasema wamwendee watu kumwambia wakisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Mstari wa 6, angalia, anasema basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Yaani unilaanie kwa sababu laana, nguvu za uchawi zinadhoofisha. Unilaanie hawa watu, unilaanie hawa watu, maana wana nguvu kunishinda. Maana uchawi unadhoofisha. Uchawi unaondoa uwezo wa mtu. Anasema labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana ninajua yeye umbarikiwa hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Anajua huyu mtu ana uchawi, na kwa nguvu ya uchawi anaweza kudhoofisha wale watu. Na nikuonyeshe vile uchawi una uwezo wa kumchelewesha mtu ama kumwekea mipaka. Cha kwanza, uchawi utakuweka kwenye mazingira, kwenye gauge. Utakufunga mahali pamoja. Na unakufunga mahali pamoja, unaona mtu amefungwa mikono, unaona mtu amefungwa mawazo, unaona mtu amefungwa miguu, hachukui hatua. Unaona mtu hachukui hatua. Unaona mtu anaweza kufanya kitu fulani, lakini yeye mwenyewe haoni anavyoweza. Una gauge, unakuweka kwenye gauge, kwenye uzio fulani, unakutenga na watu wa kawaida. Hiyo ni nguvu ya uchawi. Inakugauge, inakuweka kwenye mazingira. Samaria ilizingirwa, tunaita yale mazingirwa ninaoita uchawi. Hawawezi kutoka, hawawezi kuingia. Uchawi unamweka mtu katika hali ya kufungwa, na unapofungwa wakati wako unapokuja hautakuwa na uwezo wa kufanya chochote wakati utapita, kwa sababu uko kwenye kifungo. Kila waliofungwa kichawi ninawafungua leo katika jina la Yesu Kristo. Ninawafungua leo katika jina la Yesu.
Wamekufunga mawazo, wamefunga miguu, wamefunga mikono. Funguka leo katika jina la Yesu. Wachawi watakuwekea mipaka namna gani? Watabadilisha kalenda yako. Watakusukuma uchukue hatua wakati sio wakati wake. Unafanya vitu nje ya wakati. Kila kitu kinaponunuliwa kina expiry date. Unaona kitu kinapotengenezwa kina expiry date. Ni hatari kuishi nje ya wakati wako. Your expiry date. Nisikie mtu asema haleluya. Kila kitu kimefungwa kwenye kalenda. Ninajua mawazo unayowazia ninyi sio mawazo mabaya, kuwapa ninyi mwisho wenye tumaini. Lakini wachawi wanachokifanya, wanakuratibia kwenye kalenda yao. Kuna kalenda ya Mungu wanachokifanya kwa sababu hauna nguvu, hauna uwezo wa kujizuia na kuwazuia, wanabadilisha kalenda. So unachukua hatua na unafeli. Hakuna mtu aliyekusudiwa kufeli katika maisha. Tunafeli kwa sababu tumefanya vitu nje ya wakati, tumekosa msaada wa timing, tumekosa msaada wa Mungu. So wanachofanya wachawi ni kumanipulate kalenda yako, kukubadilishia kalenda. Unakwenda kwenye kitu wanaita wrong timing, wakati ambao sio, wakati ambao sio. Maana kibali chako kipo kwenye wakati wako. Kama utafurahia kibali, ukifanya chochote nje ya wakati hautapata msaada. So wanachofanya wachawi ni kupotosha tu kalenda. Ulitakana kufanya jana and then unafanya leo, kime expire. Yaani wamekucheleweshea tu hiyo tarehe moja, wamevuruga mpango mzima wa maisha yako. Kazi yao ndio. Leo unabadilisha kalenda. Nasema leo unabadilisha kalenda. Nisikilize, nikuonyeshe vile wachawi na nguvu ya uchawi inavyofanya kazi kumchelewesha mtu, inakubadilisha kalenda. Namba mbili, watakuunganisha na mtu ambaye sio sahihi. Watakusukuma kwa nguvu za uchawi wa kuconnect na mtu ambaye sio sahihi. The wrong person. Anakuunganisha tu na mtu ambaye sio sahihi. So yule mtu anakuwa mzigo, anakufunga nira na mtu ambaye sio sahihi. Sio mnaye kwendana naye, sio anayekwenda unakokwenda. Wewe shetani anajua unaenda huku, anakufunga na mtu anayekwenda huku. So kila mara mnavutana. Kama ni ndoa, anakuconnect na mke ambaye sio mke. So hiyo ndoa haitawahi kufanikiwa. Makusudi ya Mungu hayatatimia. Nimekuja kumtangazia mtu mahali hapa, kila miunganiko ambayo sio Bwana kaiharibu leo katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Kama alikushambulia kwenye ndoa, Mungu anajua kuondoa moyo, aweke moyo mwingine. Abadilishe moyo wa yule mwanamume, abadilishe moyo wa yule mwanamke. Nimekuja kutangaza leo, Mungu ana uwezo wa kuachia kiwiliwili, lakini akabadilisha moyo. Kama hakuwa mwanamume sahihi, kama hakuwa mwanamke sahihi, Mungu aubadilishe moyo, akuachie mwili, lakini abadilishe moyo, moyo, moyo wa mtu, abadilishe moyo katika jina la Yesu Kristo. Ana connect na mtu ambaye si sahihi. And then kingine ni kwamba anakupa kitambulisho ambacho sio chako. Hilo nasema anakuvisha vazi chafu. Naposema vazi chafu, chochote unachokifanya ambacho kwa macho yako ni chema, kwa macho ya wengine kinaonekana kibaya. So anakumisrepresent mbele ya watu. Nguvu za uchawi hazikufanyi uonekane ulivyo, zinabadilisha sura yako machoni pa watu. Wanakumisrepresent, unaonekana sivyo. Nisikie mtu asema haleluya. Hata kwa mume wako mtarajiwa akikutazama hauonekani ulivyo, unaonekana tofauti. Wewe unauza dukani, watu wanapita kwenye duka kununua bidhaa, unauza sabuni, whatever, vitu vya duka ya kawaida. Lakini watu wanapopita wakiangalia duka, wanaona spana, wanaona sementi, wanaona kokoto. Unaona vile watu wanafanya. So kila siku hauoni wateja wakija kwa sababu wao hawaoni. Wanaona hili duka la sementi wameweka hapa, tunataka sukari, na huyu jamaa anauza kokoto. Anaona sementi. Siku moja umeomba kidogo, umekuja asubuhi na Yesu Jumatatu, umetoa mafuta, umesimama dukani, and then wingu likatoweka. Nguvu za Mungu zimekusaidia. Umelala usingizi, wanarejesha kokoto. Ile duka la kuuza kokoto na kuuza mchanga na sementi. Misrepresentation. I'm telling you. Kuna mama mmoja alitumia ujumbe katika watazamaji wangu kwenye TV, akaniambia, mchungaji, nina miaka 23, lakini yani uso wangu unabadilika kila mara. Leo nimefanana kama bibi, kesho nakuwa msichana. Leo nimefanana kama bibi, kesho nimekuwa msichana, mpaka imeleta shida kwenye ndoa. Maana mume akimwangalia hivi, ameamka, amelala na bibi, kesho anaamka analala mke, yani anambadilishia sura. Unaona? Unaamka tu mtu unaangalia hivi, wanakuwa na oh, huyu bibi. Alafu naona mtu ambaye anakuchumbia anakuambia shikamo. Ha? Wanakushikamo. Atakutongozaje? Utatongoza bibi? Hawezi. Shikamo. Yaani limekupiga sura nyingine. Umekuwa out of course. Nimekuja kutangazia mtu mahali hapa. Kila roho ya uchawi inayokubadilisha sura na ife leo katika jina la Yesu Kristo. Na hii roho inaachilia mishale ya mikosi. Roho ya uchawi inaachilia mikosi. Yaani wewe unakosea tu pabaya. Spirit of mistakes. Ya, unakosa tu hata wakati ambapo haukupaswa kukosa. Inakusukuma tu kufa. Unakosea tu ovyo ovyo. Kuna wakati wa kukosa au kuna wakati usipaswe kukosa. Yaani ukikosea huo wakati wewe mambo yako yamekwisha. Kuna wakati unaruhusiwa kukosa. Wewe ni mwanadamu. Lakini kuna wakati ukikosa hamna rehema. Hamna rehema. So wachawi watakufanya ukosee wakati ambao hauruhusiwi kukosea. Then unaona maisha ya mtu ghafla amefutwa kazi. Roho ya mikosi hiyo imempiga mahali pabaya wakati ambao sio. Nje ya rehema. Kuna mtu anakosea, unaona mbona huyu anakosea kila mara na hafanyiwi chochote. Then wewe umekosea mara moja, sio mara mbili. And then kila kitu kimeharibika. Nguvu ya uchawi itakusukuma ukose wakati ambapo you are not permitted kukosea. Mambo yanaharibika. Unakosea. Kuna spirit of error, roho wa makosa. Mwisho inakuchelewesha namna gani? Ama inakuzuia namna gani? Roho ya uchawi inaua moto. Unajua passion. Hebu nikwambie kitu katika dunia hii ambacho ni cha muhimu sana katika maisha ya mtu yeyote ambaye ana ndoto ya kufanikiwa. Kuna kitu kinaitwa wivu wa kufanya kile ulichoitwa kufanya. Kuna wivu, the passion. Nguvu ya uchawi inazima wivu. Wivu. Unaanza kuona kwamba katika kitu chochote ambacho umeitwa kufanya, unaanza kuona ule wivu uliokuwa nao mwanzoni unaanza kufa polepole. Isaya 9 mstari wa 7. Isaya 9 mstari wa 7. Ulikuwa na moto wa kufanya kitu fulani, ghafla unaona moto unapoa. Moto unapoa. Hata ulikuwa unaamka asubuhi kwenda kazini, unajipata tu saa 2 bado umelala. Mbona uendi? Just ghafla umepoteza ule moto. Nasema uchawi unafanya kazi kwa kutumia hii roho inaitwa roho ya joka la python. Python ni chatu. Chatu anapotaka kumuua mtu ama kitu ama mnyama, hampigi tu kwa meno.
Anamfunga and then anambana, anambana mpaka afe, kisha anamwachilia mate, anamlainisha na kisha anammeza. So nguvu ya uchawi inakusqueeze, inakubana. Unajipata kwamba ile nguvu, hata asubuhi ulikuwa unaamka asubuhi hauamki tena. Ulikuwa unaomba hauombi tena. Ule moto wa maombi haupo. Ulikuwa unasoma neno hausomi neno tena. Ulikuwa unamcha Mungu na hofu ya Mungu, sasa hauhofu Mungu tena. Anaua ule moto. Kuna watu hapa moto umekufa, sio kwa sababu nini? Kuna nguvu, kuna kitu kinawapulizia. Wanapuliza, then ghafla ule moto unazima pale pale. Unajipata unakuwa mzito unapoamka, saa ikilia unaibonyeza, nyamaza kimya. Simu hiyo inapiga kelele. Wanasema okay, twende morning glory, unasema no, nitaenda wiki ijayo. Slowly slowly unaweza kuwa mzito kwenda kanisani. Ulikuwa mtu wa kanisani, unapoteza morale. Nataka nikuambie uko chini ya mashambulizi ya uchawi, lazima uinuke useme no way, niachie mimi naondoka. Nisikie mtu aseme haleluya. Wivu, wivu, kila kitu ulichoumbwa kufanya mtaji ni wivu. Angalia, anasema na maongeo ya enzi yake ya amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi mfalme wake utathibitika na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Hapa namzungumzia Yesu, anasema na wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakayotenda hayo yote ambayo Yesu alitenda. Alitenda kwa wivu. Aliingia hekaluni siku moja, akaona watu wanafanya biashara hekaluni, akawafukuza wale watu. Kwa nini? Wivu wa Bwana, wivu wa Mungu ulikuwa juu yake. Kuna watu leo mmepoteza wivu, na ndio sababu umestarehe mahali ambapo haukuhitaji kustarehe. Umebaki kwenye hali moja. Adui aliattack wivu wako kwa nguvu za uchawi. Kila nguvu ambayo imetumwa kuharibu wivu wako inaharibiwa leo katika jina la Yesu Kristo. Umepoteza moto wa maombi, umepoteza moto wa ibada, umepoteza moto wa kutoa, umepoteza moto wa uinjilisti. Kuanzia leo katika jina la Yesu, hiyo nguvu ya uchawi inaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea moto mpya, pokea moto mpya, pokea wivu mpya, pokea moto mpya, pokea wivu mpya katika jina la Yesu. Nisikie mtu aseme haleluya. Nisikie mtu aseme haleluya. Anasema wivu wa Bwana. Unahitaji the zeal of the Lord. Unahitaji wivu wa Bwana. Mayaka torobosaya ba. Mtu mwenye wivu hazuiliki. Mtu mwenye wivu hakai mahali pamoja. Mtu mwenye wivu hawezi kucheleweshwa. Mtu mwenye wivu hana hofu. Mtu mwenye wivu haahirishi mpaka kesho. Mtu mwenye wivu yuko in motion. Nitafanya saa ngapi? Hakuji uone. Hey! Unahitaji wivu. Nasema unahitaji wivu. Utashinda uchawi. Simama kwa miguu yako na useme haleluya iliyo hai. Sema haleluya iliyo hai. Sema haleluya iliyo hai. Sema Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Acha litimize makusudi yako katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Na wote tuseme amina iliyo hai. Sema wewe roho wa kuahirisha mambo, roho wa kukosa utii, wewe roho wa kuahirisha mambo, roho wa kukosa utii, muda wako umeisha. Kwa damu ya Yesu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu. Haya, jitenganishe na roho ya kuahirisha mambo. Hautakuwa mtu wa kesho tena, utakuwa mtu wa leo. Kinachohitajika kufanyika leo utakifanya leo. Cha mwaka huu hautakifanya mwaka ujao. In the name of Jesus. Kila roho inayokusukuma wewe kuahirisha mambo, kemea hiyo roho siku ya leo, ikuachilie, ikuachilie, ikuachilie. Toka ndani yangu Kuanzia leo, wewe roho ya kuahirisha mambo, toka ndani ya maisha yangu. Roho ya kuahirisha mambo, roho ya kuchelewesha mambo, ninakuamuru leo. Shamanana mozaya yekato brigadosa, roho ya kuahirisha mambo ninakukemea leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea roho iniachie leo. Haya, nenda mbele zaidi. Kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu iliyokuchelewesha, hofu ya kufa mapema, hofu ya magonjwa, hofu ya uchawi. Kemea roho unaogopa kuchukua hatua, mashamra diga, hofu hiyo yanakuachia leo. Na kemea roho ya hofu kwa jina la Yesu. Niachie leo, niachie leo. Wewe roho ya hofu, niachie leo. Wewe roho ya hofu, niachie leo. Ninakukemea kwa damu ya Yesu. Roho ya hofu niachie, roho ya hofu niachie, roho ya hofu niachie, roho ya hofu niachie. Ninachukua hatua kuanzia leo. Sijapokea roho wa hofu. Riabababosaya yentarila bradesha. Kemea roho ya hofu, hofu achia. Anasema mwenye haki ni jasiri kama simba. Kwa jina la Yesu ninapokea moyo wa simba. Kwa jina la Yesu ninakemea roho ya hofu, achia maisha yangu leo. Shambradia gadosha enterua boska pradiga balika toria la bradesha enterila bradesha. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Sema amina iliyo hai. Sema pembe ya uchawi kwa sauti, pembe ya uchawi kwa damu ya Yesu ninatangaza hukumu juu yako. Ninatangaza hukumu juu yako. Kila mchawi na kila wakala wa kichawi anayeshindana na hatima yangu siku ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, angamia na mniachie, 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 angamia na mniachie. Kila nguvu ya kichawi iliyonifunga mahali pamoja, niachie leo. Rosabakatoyaba, sukuma maombi yako asubuhi ya leo. Kemea roho ya uchawi ribo sanda rabosa iliyokufunga eneo moja, iliyokufunga mahali pamoja, iliyofunga miguu yako, iliyofunga ufahamu wako, iliyofunga mikono yako. Nguvu ya uchawi niachie, nguvu ya uchawi niachie, nguvu ya uchawi niachie, nguvu ya uchawi niachie, nguvu ya uchawi niachie kwa damu ya Yesu. Rababababosaya yentalabradesa. Komboa kalenda yako, komboa kalenda yako. Chana chana kila kalenda ya kichawi wanayotumia kuendesha maisha yangu, kila kalenda ya kichawi iliyobadilisha ratiba ya maisha yangu, ratiba ya kuzimu inayoendesha maisha yako kinyume na mapenzi ya Bwana, ninaichana hiyo ratiba, ninaichana hiyo kalenda. Oh my goodness, abrigadosa bariso mredia rusa bradia, kila kalenda maligadosa, nguvu za uchawi, ratiba ya kichawi, ninatoka kwenye ratiba ya kichawi kwa damu ya Yesu. Korabababosa yenda la bradesha, komboa kalenda yako, komboa kalenda wako, komboa kalenda yako. Kemea asubuhi ya leo kila marafiki katika maisha yako walioletwa kichawi kuchelewesha maisha yako, kuzuia hatima yako. Rababababosa yentala bragadesha yenterila bragadesha kayando lobradesha maligadoska bradia. Baba, inuka siku ya leo, waondoe mawakala wa kichawi maligadosa ribrohoska bradia waliotumwa katika maisha yangu kuchelewesha mambo yangu. Oh, shambradia gadosha. Baba, tunakushukuru, asante Baba yetu, katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Kwa dakika moja sema, e Baba, nibatize upya na wivu wako kutimiza hatima yangu. Nibatize upya kwa wivu wako kutimiza hatima yangu. Inua sauti yako, mwambie Bwana, nibatize na wivu, moto uliozimika uwake tena. Malika tozabaya, tazama maono yako, maono yako hayatakufa, ndoto zako hazitakufa kwa Kwa sababu ya kupoteza moto, kwa sababu ya kupoteza wivu, ule wivu wa kwanza. Omba asubuhi ya leo, Baba, rejesha wivu, wivu uliopotea, rejesha leo, rejesha leo kwa jina la Yesu, rejesha leo kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Inua mikono yako, mshukuru Bwana. Mwambie Baba asante. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Oh, haleluya. Hakika unasonga mbele. Hizi nguvu zimeharibiwa, maisha yako yanasonga. Hofu imetoweka, maisha yako yanasonga. Kuahirisha kumetoweka, maisha yako yanasonga. Nguvu ya uchawi imeharibiwa, maisha yako yanasonga. Wewe sio wa kucheleweshwa tena. In the name of Jesus. Shamra diagadosha, receive speed. Pokea kasi ya kiungu. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Unaamini ametokea? Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. So kuanzia leo hakuna kuchelewa. Sema amina iliyo hai. Nao ninakutabiria kabla mwaka haujaisha. Ninakutabiria mambo ambayo ulishindwa kuyafanya toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9. Utaenda kufanya mara 7 kwa miezi iliyobakia. Nasema kwa miezi iliyobakia, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, utafanya mara 7 katika jina la Yesu. Hiyo ni speed. Hiyo ni speed. Mungu ni Mungu wa speed. Ninaweza kuonyesha katika maandiko, Mungu ni Mungu wa speed. Ahab aliondoka na gari kuelekea Jezreel. And then Ahab akaenda kwa miguu. Lakini mkono wa Bwana ukawa juu ya Eliya, akaenda kwa mguu. Ahab akaenda kwa gari. Lakini aliyefika wa kwanza ni nani? Aliyekwenda kwa mguu. Kwa nini maandiko yanasema na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya? I prophesy, huo mkono wa Mungu unaofanya haraka unakuwa juu yako, na yale ambayo haukuwahi kuota kuyatimiza mapema yanatimia katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uwe juu yako leo katika jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na kuchelewa wala kucheleweshwa katika jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na kuahirisha mambo yanayohitajika leo katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako hazitacheleweshwa katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako hazitacheleweshwa katika jina la Yesu Kristo. Furahia wakati sahihi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Ninakuombea asubuhi ya leo, kamba zako zitakuangukia mahali pema. Nasema mahali pema. Mambo yako yatafanyika kwa wakati sahihi, kwa njia sahihi. Yaani unapotoka hapa, kutana na watu sahihi, kwa wakati sahihi, mahali sahihi, wakati sahihi, watu sahihi, mahali sahihi, wakati sahihi, watu sahihi, mahali sahihi. I program maisha yako, ninayapangilia maisha yako kwa neno la Bwana asubuhi ya leo. Unapotoka wiki hii, unakutana na watu sahihi, kwa wakati sahihi, mahali sahihi, katika jina la Yesu Kristo. Hautapishana na majira yako tena, hautapishana na majira yako tena, katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu mpe Yesu makofi kama umepata kitu. Woo, hallelujah. Hallelujah. On time. I'm telling you. Yes. Wewe unajua Mungu anasema nini? Anasema kwa Mungu joy, kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000. Unaona muda vile Mungu anafanya hiyo calculation. Kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000. Na kwa huyo huyo Mungu anasema miaka 1000 ni kama siku. Yaani ana uwezo wa kumanipulate time in his favor. Yaani akitaka kuchelewesha anasema siku moja 1000.
Akitaka kuaisha anasema 1000 siku moja. Yaani anaweza kubadilisha. Ndio yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Na akikupa anointing ukaoperate na siku moja kwa 1000. Yaani speed ya yani wewe una travel, unaenda kwa mbio ya miaka 1000 kwa siku 1000. I tell you, wewe ndiye Mungu. So asubuhi ya leo nikisema kasi ya kiungu inaongezeka kwenye miguu yako, kwenye akili yako, kwenye mikono yako, kwenye macho yako. Oh, I tell you. Kuna study watu fulani ambao ni intelligence, ni wa intelligentsia. Wanasema kuna mabodyguards wa rais mmoja ambao wamekuwa trained kutazama mambo. Yaani wao wakiangalia hawaoni kama sisi. Wanaweza kustudy. Wewe unaangalia kitu hivi, wao wamefundishwa kuona, sio tu kutazama. Wamefundishwa kuona. Wamekuwa trained macho kuona. Macho yako hautaona kama watu wa kawaida. Wakati watu wanaona maisha magumu, wewe utaona fursa. Yaani frequency yako imebadilishwa kwa neno ulilosikia leo. Msikie mtu aseme haleluya. Leo Mungu amenituma kuprogram spirit yako, kureprogram spirit yako, kupangilia upya roho yako, ili ukitoka hapa usijue mikosi wala balaa. Mambo yafanyike haraka na kwa wakati. Sema amina iliyo hai. Kama umepokea hilo sema amina iliyo hai. Kama umelipokea hilo sema amina iliyo hai. Na liwe kwako kama ulivyoamini katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa neno lako. Acha liwe kama tulivyoamini kwa jina la Yesu. Amen. Chukua sana mbegu yako ya speed.